Tulisema kitu cha kwanza, lengo ya hii mafundisho ni kukumbusha mtu mahali ambapo Mungu alimtoa. Tukiwa mwisho ya mwaka, tusahau kama Mungu mwenye iko na maliza na sie mwaka njo mwenye alianza na sie mwaka. Na ni mubaya sana wakati mwanadamu anaweza sahau wema wote ambao Mungu amemfanyizia muda wa mwaka mzima. Sababu hatukuanza mwaka pamoja, wengine ambao tulianza nao mwaka wamepoteza uzima. Ni kweli inaweza kuwa bado hatujaishi matimiliko ya ile Mungu alituahidia, lakini kama bado anatupatia uzima ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni kweli tunaweza kuwa tuko tunapitia vipindi vizito, lakini kama bado Mungu iko anatupatia afya ni kumshukuru Mungu. Sababu mengi ambayo tunapitia yasiyoonekana hatuwezi weza jitosha mwayo kama Mungu haintervenir. Kwa hii mwanadamu lazima tukue tunamwambia Mungu merci kwa yote. Ndio maana Mungu anamwambia Yakobo, toka sasa Sikemu, umekaa muda mrefu Sikemu, panda sasa uende Bethel kwenye nilianzaka na wewe. Na Mungu anamkumbusha bien, unaenda nijengea kule madhabahu, sababu pale njo ulipitiaka wakati ulikuwa nakimbia ndugu yako. Mterme ingine Mungu alitaka mwambia ni mie njo nilikuproteger contre ndugu yako, singezuiza ndugu yako kutendea mabaya, Yakobo haungekuwa ungali leo. Kumbuka hata Labani, wakati Yakobo anatoka mnyumba ya Labani, alipotoka na utajiri na wabibi wake wanne na watoto wake wote, wakati iko nakimbia, Labani alikuwa na makusudi ya kumtendea Yakobo mabaya, lakini walipoonana na Yakobo, Labani akamwambia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wako we Yakobo, yeye ndio alinitokea mundoto akanizuiza nisikufanyizie mabaya. Mterme ingine, nilikuwa na makusudi ya kufanyizia mabaya nikuangamize, lakini Mungu mwenye munaombaka alinizuiza. Manake kukuwa hata wachawi walikupangia mabaya, lakini Mungu wa hii agano akawazuiza mabaya yao isikufikie. Na niko napenda nitangazie mtu, kama hawakuweza kufanyizia mabaya, hata hii mwisho ya mwaka hakuna kibaya kitakupata. Wengine wanaweza tegewa milonge, weye hakuna mlonge takupata. Wengine magonjwa itawapata, wewe mtoto wa Mungu hakuna magonjwa itakupata. Aliyekuwa alfa kwako awe omega kwako pia mwisho ya hii mwaka. Yeye aliye wa kwanza awe pia wa mwisho katika mwaka hii kwako. Aliye mwanzo awe pia mwisho kwako katika mwaka hii. Nataka niinue mkono wa kuume. Vile vile imeandikwa katika mkono wa kuume muna maisha marefu. Acha maisha marefu yaambatane na wewe kwa jina la Yesu. Nasema longevité ikuwa attaché na maisha yako wewe na familia yako. Narudilia hii quelques jours yetu tunabakiana juu mwaka iishe, maisha marefu yaambatane na wewe. Batakutega accident, Mungu anakuepusha. Watakutega sumu, Bwana anakuepusha. Watakuandalia mabaya, Jehova anakuandalia yeye mema. Mungu hataitika mpango na mradi wa adui utimilike juu ya maisha yako, na kama hatakubali, usimsahau Mungu. Tatizo sisi wanadamu tunasahau mbio. Wakati vitu viko bien, tuko bien na Mungu, lakini vikiharibika tunasahau kama Mungu tu iko na sisi. Tuwe kama Daudi anasema, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa lolote, sababu Bwana iko pamoja nami. Nakwambia hata ulilala njala, Mungu alikuwa na wewe. Hata walikukatala, Mungu iko na wewe. Na nilisema tena, mimi narudilia, hata wanadamu wakukatae, kama bado Mungu anakupenda, ile inatosha. Sababu upendo wa mwanadamu iko na mipaka, lakini upendo ya Mungu hayo haina mipaka. Mwanadamu anaweza kupenda juu ya kitu fulani, Mungu yeye anakupenda gisi huko na mafaiblesse zako, Mungu anakuitika gisi huko. Wakati ingine usilie juu alikukatala, kama Mungu angali nakupenda, shukuru Mungu kwa ile tu. Gusa jirani mwambie, Mungu ingekuwa hakupendaki kama hakuna mwana kupendaka. Ni upendo ya Mungu ndio inavutiaka watu wengine watukaribie. Ni upendo ya Mungu ndio inavutiaka watu wengine watuelewe.
Ni upendo ya Mungu tu kwetu njo nafanyaka watu wengine watukubali gisi tuko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Toka hapa Sisheme Jacob na upande, maanake usishuke, panda. Mungu akitupatia muda dimanche ndabafundisha juu ya kupanda. Amen, amen. Leo nigusie kitu kingine mupase ya Jacob. Tulisema juu ya kuzaliwa yabo avant bazaliwe, nini ilifikaka? Baliishi 20 ans mu eternité, make juu ya retard ya baba yao kuomba, ikaacha Jacob na Esau ya bazaliwe. Na nikaonesha tatizo kubwa iliyokuwa pale, na hii uiandike. Kuko vitu vingine kama hauombe Mungu hata vifanyaka kwa maisha yako. Mungu anajua haja ya moyo wako, lakini Mungu anatakaka umuombe. Kuna kitu kingine Mungu akikupatia na hukumlomba itafanyaka siku moja mtraire. Mnakumbuka Adamu? Mtu anipe amena. Mnakumbuka Adamu? Mungu anamletea manyama, jua azipatie majina. Wakati kunapatia kila nyama jina, maandiko yanasema Adamu akaremarke que mumanyama zilikuwa mbili mbili, lakini hakuona kati ya wanyama aliyefanana na Adamu. Maana amvi ya kupata wa kumfanana ikapanda ndani ya Adamu. Hasa Mungu anayesoma mioyo na viuno, anayevipenya, akajua haja ya Adamu ni kupata wa kumfanana. Ndio Mungu akamlaza usingizi katika Mwanzo 2:21 kushuka, akamlaza usingizi, akatosha ubavu mfupa, akarudisha nyama kwenye alitosha mfupa. Kisha kurudisha, akamtengenezea mwanamke kupitia mfupa ambaye alitosha ndani ya mwanaume. Na Adamu sali lamuka hakushukuru Mungu, akasema huyu ndiye mnofu ya minofu yangu, nyama ya nyama yangu, mfupa ya mifupa yangu, ataitwa mwanamke sababu alitoka katika mwanaume. Hivi ndio vilifanyika. Maana Mungu alipatia Adamu Eva bila Adamu kumuomba Eva, kwa haja tu. Lakini siku Adamu anaanguka kupitia Eva, Mungu anamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Sasa nilijificha nyuma ya miti, misi vale. Mungu akamwambia, je, ulikula mti? Tunda ya mti nilikukataza? Pale Adamu aseme ndiyo nilikula. Akajibia Mungu, mwanamke mwenyewe ulinipatia. Mterme ingine sikukulombaka hai. Byenye ulinipatia njoo naacha, niko mbali na wewe. Nataka nionye mtu mmoja, nilisema jana, Mungu akikupatia vitu visikutie mbali na Mungu. Omba Mungu kitu kenye kitakusogeza kwenye iko. Ndio nilisema ile mardi, Petro anaambia Yesu, kama ni wewe Bwana, ruhusu nije uliko nikitembea juu ya maji. Petro alijua kutembea yule ya maji ni muujiza, Mungu anaweza inipatia, lakini mbali na Yesu yule ya maji ndaangamia. Lakini nikitembea yule ya maji niko naendea Yesu, hata hatari ikuye aye, sitaangamia. Usiombake Mungu akupatie kitu cha kukutia mbali na yeye, juu saa ya hatari utakosa msaada. Lakini Mungu akupatie kitu kenye kinakusogeza karibu yake. Usilombe Mungu bwana au bibi wa kukutosha mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio tunashindwa. Isaka hakuomba mbele, na hii ikachelewesha watoto wake kuzaliwa. Mterme ingine, kama Rebeka alikuwaka sterile, ni juu ya kinywa ya Isaki kutoomba. Sterilité natesha maisha yako. Stérilité financière, stérilité professionnelle, stérilité relationnelle. Fasi yote vitu viko sterile, unapima hiki akikamata, unabakia tu uko nalia. Mungu hana besoin ya bakulia, Mungu iko na besoin ya bakuomba. Katika shida yao walifanya nini? Walimlalamikia Bwana, walimuita Bwana, naye Bwana akawasikia, akawatumia neno lake, nalo neno lake likawaponya. Manake wakati tunaomba Bwana ndani ya shida, Mungu anasikiaka.
Ni exhorte mtoto moya wa Mungu, hata problème kutesea ye, acha manunguniko. Mungu ana besoin ya batu bakumurmure, Mungu iko na besoin ya batu bakuomba. Kumbuka hata Israeli wakati yote balikuwa na murmure, vitu vilikuwa naharibika, lakini wakiita Bwana, Bwana alikuwa anawasikia. Kila mwenye anaombaka hii mwaka mbele ishe mwizi quelques jours, Mungu atume majibu ya ile maombi yako. Nasema tena, atume maombi ya majibu yako. Wengine walipanda milima, wengine wamekuja Jehova Nisi, wanakataa vitanda, wanashinda hapa, wanalala hapa kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Ule Mungu haiko kiziwi juu asikusikie, na akisikia mpaka atatenda tu. Nani mwenye aliitaka Mungu mubiblia, Mungu akashindwa msikie? Nani? Bwana asifiwe. Nataka nikuskandalize, hata mwenye alifanya zambi akiita Mungu, Mungu anasikia kadi ya maana utengeneze na Mungu. Sababu Bartimayo alipomuita Yesu alisema, Yesu mwana wa Daudi, fanya nini? Ni rehemu, maana niko na zambi. Mimi nakuita. Yesu hakumusikia. Manake au-delà ya maimperfection za Bartimayo, Yesu alimusikia na akasimama. Nataka nawe kwa maombi yako Yesu asimame. Narudilia, asimame, asimame. Kuko mwenye iko naona mwake naisha hakuna kitu kinaendelea, lakini hauyachoka omba huko naomba ule Mungu aone zile maeffort, aone ile sacrifice yenye unafanyaka na asimame ajibie. Ninachopenda Yesu akisimama. Question yangu ni hii: je, Yesu hangemponeshea mbali? Si alipaswa sema mimi najua uko na besoin ya macho, ona Bartimayo, lakini akasema muniletee haya hapa, na wakamletea muterme. Niseme tu hivi, Yesu alikuwa na kapasiti ya kumponeshea mbali, lakini alijua acha nimponeshee karibu. Kuko koze mbili kubwa. Ya kwanza, ningemfungulia macho mbali, haiko minjo ataona wa kwanza, ataona wenye walikuwa na mzuiza asinione mbele. Kumbe umweni msogeze hapa juu muujiza yenye Mungu atakupatia itataka kukufanya uone Mungu sa vile centre ya vyako vyote. Bartimayo hataona mwingine mbele ya Yesu, ifo anzie ku Yesu mwenye amemfungula macho. Siku Mungu atakujibia, angalia Mungu mwalikujibia kwanza, njoo uone ba pembeni. Na sababu ya pili yenye iliacha Yesu anamponeshea karibu yake ni kutaka onesha, siwezi mponeshea mbali kisha anze tafuta gisi ya kunifikia. Omwe bale bale walimzuiza asiniite, njoo benye bakwe mimi natumikisha juu bamfikishe kwenye niko. Wakati mwingine ukiomba kutakuwa bakudécourager, mefanya hii kitu saba na kudécourager, kazana tena. Kila muombaji wa kweli anapataka tu bakumdécourager. Takwambia mbona uko na gonda, mbona uko na chakaa, mbona mwili naharibika, siwache sasa omba. Depuis naomba ko lishakapata nini? Ubaambie hata siyaonaka kitu, mimi najua Mungu ananisikiaka. Oro Mungu akinisikia atatendaka tu mwisho na mwisho kulingana na vyenye nilimuomba. Lakini Rebeka anabeba mimba, kisha Mungu kujibia Isaac. Njoo nikamwambia hivi, c'est que Isaac angeombaka avant 20 ans ya stérilité, Mungu angemusikiaka. Sikuiexplique ile mardi bien, acha ni réexplique. Batoto benye Isaac atazala, Mungu hakuna kwenye aliwahi ambia Abrahamu niombe juu upate mtoto. Isaac juu azaliwe kwa Abrahamu ilikuwa ni promesse ya Mungu. Ça c'est très fort et très profond. Abrahamu hakuomba Mungu juu apate Isaac. Mpaka mu Genèse 15 Mungu anamtokea anamwambia ende hesabia manyota za anga toka mtante, vile njo uzao yako itakuwa. Mungu akajibiliwa na Abrahamu hivi. Abrahamu anamwambia Mungu, mimi nazeeka sana, niko nakaribia kufa na sina héritier isipokuwa Eliezer wa Damas njo mwenye ataherite vya munyumba yangu. Mungu akamwambia hapana, haiko ule mwanawazia héritier njo atakuwa héritier, ni mtoto mwenye atatoka mubiuno yako njo mwenye atakuwa héritier wako. Abrahamu akacheka, akaanguka chini na kucheka.
Sasa ni parenthèse. Or mtoto mwenye atazaliwa jina yake ataitiwa nani? Isaac. Na Isaka maana yake kicheko. Abrahamu saiko na cheka, yana waza anapinga vya Mungu anasema, kumbe tu ile kucheka Isaki akaikala mubiuno yake mara moja. Unajua kenye utapata ilfo kinaingia kwanza muwe, ilfo kiingie mkichwa yako, ilfo ukione kwanza mbele kitu kivale mwili mu maisha yako, lazima kiingie kwanza muwe. Mungu anajua mtoto jina yake Cheko, gisi atazaa cheko, lazima acheke. Abrahamu aliwaza anapinga vya Mungu anasema, kumbe mwile kupinga mtoto anaikala deja. Mungu anaweza kubariki hata mublage. Mungu hakuna kwa hawezi bariki. Nako ulikuwa haujiatendre, anaweza fungulia baraka pale. Ndio maana mipango yote ya kanisa usikuwe na rate, haujue ni siku gani muujiza wako umeandaliwa. Kuwa na kuya tu. Hata unajikutana we peke, hauko we peke, Mungu iko hapa. Hata baba akufika iko voyage, Mungu wake iko hapa. Ukifika tu Mungu anakuona na kurepertorie na anakutendea. Sijue kama nani iko na imani hii vendredi ya leo, ikuwa ni siku yako ya kutendewa. Jinsi tu Mungu mkucheka ya Abraham, Isaki aliingia mubiuno yake, na wewe mkufika yako hapa, muujiza ingie mu maisha yako na uende iishi kwa jina la Yesu. Njoo vile Isaki aliingiaka. Sasa ataingia kwa Sarai. Sara na Aisha seka. Mnaona kama Abrahamu hakuomba. Sara na siku moja mu Genèse 18, Mungu aisha kula, anauliza Abrahamu, bibi yako iko wapi? Siko mtante yake nyuma mlango. Mungu akasema naisha shiba nyama se mwaka kesho kwa wakati saa hii Sara atakumbatia mtoto mwanaume. Sara naye alikuwa kasi akacheka grave. Baisha itia. Ase elle rit en elle, akachekea ndani yake en disant, maintenant que je suis vieille, aurais-je encore des désirs? Mon Seigneur aussi est vieux. Manake Sara akacheka, anaona anacheka juu ya hali yake, anajua mie kwanza vile vya kuzala sina tena hata besoin yavyo. Maana mterme ingine Sara akasema nyama yenye Mungu anakula utamu yayo ndio iko namsemesha. Kumbe naye muile kucheka mtoto mwe batazala njo Isaac, naye deja naikala mtu. Juma Abrahamu mulipitikanaka cheko ine. Cheko ya kwanza njo ile ya Abrahamu alicheka, ya pili hii ni Sara anacheka. Cheko ya tatu Sara sasa anajikuta balimwambia mwaka kesho après un mois retard. Bo sijue kama ilikuwa retard ya hiyo, alikuwa ishakuwa menopause. Anaanza sikia tu tabia inabadilika. Alikuwa anakula lenga lenga, anasema chérie tu sitakula lenga. Hii masiku ni nyama. Sawa analeta nyama. Sina tena hamu ya nyama, muniletee tu kibu dongo. Unajua mimba ndio inakupatia ka attitude. Kama mtu iko na vision, vision yake yenye iko na maono yake itampatia attitude moya hivi. Kwa hii watu hawawezi kuelewa juu hauna mimba saa yake. Mimba yako itakupatia tu comportement moya hivi. Usitake watu bakuelewe. Bengine bataona saa vile unasumbua, lakini wewe unajua ni kenye niko nakyo ndio kiko nanifanya niko igisi niko. Siku Sara na zala rai inafita, akasema kila mwenye atasikia na kusoma habari hizi atacheka na mie kusema mzee alizala. Unaona kama cheko yenye iliingia kama muyuno ya Abrahamu ikajikuta mtumbo ya Sara. Après 9 mois cheko ikatoka mumwili ikavala mwili akageuka mtoto. Njo wakamwita Isaac, maana yake kicheko. Na wewe Mungu akuchekesha akupatie Isaac wa maisha yako. No, nasema akupatie Isaac wa maisha yako kwa jina la Yesu. Maana yake cheko ya tatu mnyumba ya Abrahamu ni kuvala mwili ya cheko yenye walikuwa nakuwa nayo mumwili. Mena cheko ya ine njoo ya mubaya. Cheko ya ine ni siku biko fa sevrage ya Isaac. Maana biko namwachisha kunyonya. Wakati biko namwachisha kunyonya, maandiko nasema hivi. Sara sasa iko namwachisha nani mwa kupitia mwile period? Sie wote hapa. Ilifika wakati mama iko asema, bebe ushakomala usinyonye tena. Mtoto analia nyo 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 nyo, mama anaanza tia pima pale.
Kifua. Mtoto anatanya anasikia pima anatema ana sukari tu ya manyonyo, anaendelea tu nyonya. Me ikafika mwisho na mwisho banaachisha mtoto kunyonya. Tuna ile histoire si wote si tusi ba Africain tulipitia mubile sana. Mena lisolo iko hivi. Sasa biko na sevre Isaac, maana biko amwachisha kunyonya, Ismaël akaona. Uandike hii connaissance parce que c'est très intéressant. Ase, Sarah vit rire les fils qu'Agar l'Égyptienne avait enfanté à Abraham. Sasa biko naachisha Isaac kunyonya. Ismaeli iko naona banaachisha petit frere yake matiti kifua, akacheka. Hii ikaletea Sara colère. Njo Sara akasema, akaambia Abraham, fukuza huu mtoto na mama yake juu anacheka mtoto wangu juu niko amwachisha kunyonya. Batu banaweza jiuliza aye kucheka ya Ismael inaweza mfukuzisha. Nifungule parenthèse, kucheka ya Sara siliingizaka mimba mtumbo, si njo vile? Mekucheka ya Ismael inamfukuzisha yeye na mama yake. Manake usijifiake kuyenye mwingine alifanya sena mimi ndafanya vile vile. Mnaweza fanya kitu kimoya lakini watu hawatakielewa sawa sawa. Mais notez bien que kinafukuzisha Ismael haiko tu kucheka, lakini ni vyenye viko derrière kucheka. Kucheka ya Ismaeli ilikuwa ya kujimoke na mwingine, yani kuziaki Isaac. Oh, ni erreur ucheke mtu vyenye iko napitia alors que na ulipitiaka. Oh. Nini naacha banafukuza Ismael? Ni juu Ismael anacheka Isaac. Isaac mwe biko nafanya nini? Biko naachisha kufanya nini? Kunyonya. Eske Isaac naye habakumwachisha kunyonya mbele? Me Isaac habakucheka siku uliachaka kunyonya. Aye plutôt Ismael habakuchekaka siku uliachaka kunyonya. Aye leo wewe unacheka mwenye iko naacha kunyonya. Nataka ni conseiller mtu moya. Ukiona mwingine iko napitia vyenye ulipitiaka wewe ukavuka pale, usimcheke iko navipitia. Naye ni etape yenye atavuka. Vile vile ulivukaka ile etape, na yeye anaweza ivuka. Niseme mterme ingine, kama wewe ulishabarikiwa, usicheke mwe hayabarikiwa juu haukuzaliwaka na baraka. Na wewe uko siku ulikuwaka na kosa, saidia njoo mwenye iko mu mateso sai, juu na wewe siku moja alikusaidia kasi ulikuwa unateseka. Gusa jirani mwambie usinicheke juu niko magumu. Oh, usisikie sauti, mwambie usinicheke juu niko magumu. Kumbuka na wewe ulishapitia magumu, Mungu akakuponyesha. Kama Mungu alikuponeshaka na mimi ataniponesha. Bandugu, Mungu haiko wetu sie peke. Mungu ni wa wengine. Mwenye alikupatia mtoto anaweza patia mwingine mtoto. Mwenye alikuinua anaweza inua mwingine. Mwenye alikubariki anaweza bariki mwingine. Hapana dharau watu na kuwashusha juu wewe umepanda na wewe ulikuwaka chini. Ule ule Mungu mwenye alikupandisha njoo mwenye naye anaweza tosha mtu chini. Imeandikwa, Mungu humuondoa mnyonge katika yalala na kumuikalisha katikati ya wakubwa. Hapana cheka mtu, hapana cheka mtu juu wewe ulishavuka etape yenye iko napitia. Unaona, sie njo tumekumbukwa na Mungu. Pale biliko nateseka ni zambi zao. We hauna zambi, we haukuwaka na zambi. Yesu alisema sawa, alimletea ule mwanamke yule asiyekuwa na zambi, hao wa kwanza kufanya nini? Kulipatikanaka wa kupigana lijiwe, bote balifanya nini? Bote balikimbia. Terme ingine walikuwa na condamner huyu, kumbe ni juu yeye ndio walikutanisha. Me yeye alifaa kosa, habakumkutanishaka. Mara mingi pima ona bien mwanafuatiliaka maisha ya wengine na iko na mapane zinamsumbua mu maisha yake. Mbele uende fuatilia maisha ya wengine, tengeneza kwanza pane za maisha yako. Usihukumu mtu juu ya venye unamuona amo. Mwachie Yesu yeye pekee ndio ajije mtu. Na Yesu yeye pekee alisema nami sikuhukumu tena, sijuje tena juu yako, lakini wende usifanye tena dhambi. Unaweza ona mtu yuko mdhaifu leo, hata bakia mdhaifu, ipo siku naye atapanda, ipo siku naye atapanda tena juu sana, sababu muda unakimbia.
Mui 15 minutes ngoja nikupatie point ingine, na hii uiandike. Ni vita ya Yakobo na Esau ndani ya tumbo. Maandiko inasema walipokuwa tumboni walianza pigana, na hii ikaonekana kuwa inasumbua mama yao mwenye alikuwa anabeba mimba. Tulisema mzuri, mama yao akienda consulte Mungu, njoo Mungu akamwambia vyenye viko mtumbo, akamwambia mtumbo yako mko taifa mbili benye biko napigana juu ya kuzaliwa. Maana biko napigana juu wa nguvu atoke mbele ya mzaifu. Lakini Mungu akasema neno moja ya maana, akasema muile kupigana yabo mwenye atazaliwa wa kwanza kudunia atatawaliwa na mdogo. Manake tunapigana na mzee, akinishinda ni mtumwa. Mekutoka yake wa kwanza inje banampigia mikono, memie mwenye nimeshindwa Mungu ananipigia mikono. Kumacho ya watu yeye ndio mshindi juu alizaliwa wa kwanza. Kumacho ya watu mie niko wa kushindwa juu nilitoka nyuma yake. Mekumacho ya Mungu mie ndio niko na promesse. Inatamaanisha nini? Mumaisha ukitaka enda mbali sana, usitaki apparaître sana. Hauko na compétir na mtu yeyote juu ubishane na watu. Ukiona watu wanabishana juu ya kuonekana, baache baonekane, batokee mbele yako. Nilisemaka zamani, maana ya mtu haiko kuonekana mbele, lakini maana ya mtu ni kia maana kenye iko naki. Ukikuwa na kitu kenye batu banatafutaka, utaona banaacha bote benye liko mbele yako, hata ulikuwa nyuma, banakufuata kule. Njo ile tulisema jana, batu balikuwa naenda tafuta Jean mu désert, banaacha baprofete. Msiwaze wakati ya Jean kuwa baprofete bengine, kulikuwa baprofete benye habajulikane, me banaacha bale bakule. Kulikuwa makundi zingine, baskribe balikuwa, basaducéen balikuwa, bafarisien balikuwa, basanhedrin balikuwa, lakini bote balikuwa natoka muvile banafuata Jean mu désert. Manake kia maana neema yenye uko nayo njo ya maana kuzidia position. Ça c'est fort. Niseme hivi mwi hekima, position bila vitu vya kumaintenir mposition ni kujitukanisha. Mie niko grand. Bugrand haiko juu na usema. Bugrand ni responsabilité yenye uko na répondre yako. Uko nafanya nini juu baitike grandeur yako? Jacob ana besoin ya kutoka wa kwanza. Anajua Mungu amesema mwenye atakuwa mdogo njoo mwenye atatawala mkubwa. Manake acha niache Esau anipige. Wakati ingine bapigane na wewe, acha bakupige. Acha bakuseme wewe usisemane. Usijishushake mudegre ya kupingana na mwenye iko napingana na we. Mtu akipingana na we muache. Kama ulikuwa haujui mwana pingana na we, manake uko yulu yake, uko grand kumuzidia. Ndio maana nakufuatiliaka. Hasa usifuatilie wanaokufuatilia, sababu Mungu amekuonesha kama na kupandisha juu yao, ndio maana wanakufuatilia. Pepe ya hivi. Sema sitapigana na mtu. Sitabishana na mtu. Baniseme sitasemana, banitukane sitajibiana, bafebe banafanya, lakini mi najua mi niko wa Mungu na niko na ahadi ya Mungu. Ile ahadi ya Mungu njo ya maana kwa maisha yako. Maana ba Jacob ni benye banaitikaka bashindwe mutumbu mesa batazaliwa barudie na kitu kia maana kenye Mungu aliandaa. Ça c'est fort. Nilisemaka zamani nirudili. Sabi kwa mtumbu walisema ni mapasa, si ni vile? Ni mapasa metaifa ngapi? Kisha Mungu anasema mkubwa atafanya nini? Nijibie, mkubwa atafanya nini? Atatawala mdogo. Kesho yangu ni sabi kwa mtumbu, nani mkubwa? Munijibie. Sasa bayazaliwa biko mtumbu, nani mkubwa? Kuko mkubwa mubo wawili. Hamuone kama wote walikuwa sawa sawa mtumbu. Maana yake kitaonesha mkubwa na mdogo ni kuzaliwa. Yakobo anaelewa, sasa tuko mtumbu, acha nijiregeze. Oh, Mtumbo hakuna mwenye iko naona vita yao, ni Mungu tu njo mwenye anaweza iona. Maana Yakobo mpresence ya Mungu anajifaa faible, juu anajua ni ba faible njo wenye Mungu anatiaka nguvu. Usifike fasi uoneshe kama wetu njo wa nguvu, acha wanapenda onekana baonekane. Sa Mungu atakuchomolaka. Oh. Siku Mungu atakutosha. Nakwambia kuko banajua ubiri hapa ni jua tu ya bafuataka. Sione mtu anaikala pale umzarau. Huyu haiko kitu. Usicheke joueur na hayavala varese aingie mustade. Akiingia tu muterrain iko aligné. Unaweza cheka Messi juu ya bufupi yake. Unaweza cheka Messi yake katanifani na hii bufupi. Jua uko mrefu kumuzidia. Messi anatia ballon hapa. Utatosha jasho juu ibana. Usizarau mtu na usimuone jua ulipenda uapparaître. Na kama utapenda apparaître, apparaître, mais usitake effacer na kuécraser wengine. Na niandikie hii hekima kubwa. Yakobo hakukosa nguvu ya kupigana na Esau mtumbo. Juu ya nini? Juu plus tard, mu Genèse 32, Mungu anaambia Jacob hivi: ton nom ne sera plus Jacob, tu seras appelé Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec les hommes et tu as été vainqueur. Muterme ingine, sikia vile biko asema ton nom, sikia, ton nom ne sera plus, haitakuwa tena, mais soma na mie, tu seras. Ona kama biko nasema mfuture, mnanisikia? Ne sera plus, hautakuwa tena Yakobo, mais tu seras appelé, utaitiwa. Manake hauyakuwa bado Israeli. Mesikia, car tu as lutté, juu ulipigana. Hii ni passé. En plus, hii passé haiko passé ya kawaida. Juu ile ni passé composé, haiko ya sai, ni passé ya zamani. Muterme ingine, ulipiganaka zamani, mais ulipigana na Mungu na watu na ukakuwa mshindi. Juu anasema et tu as été vainqueur. Habakusema car tu viens de lutter. Tu sai sai njo Yakobo alimaliza pigana usiku mpaka kucha. Mzee si balipa sema tu viens de lutter avec Dieu, mais anasema tu as lutté et tu as été vainqueur. Maana haiko leo njo nakuwa mshindi. Ulikuwaka mshindi zamani. Bo, ile zamani ni wakati gani? Ni wakati yenye ulipiganaka na Esau. Mtumbo Esau alionekana wa nguvu, lakini macho ya Mungu wenjo ulikuwaka vainqueur. Mtu mwanipe amena ni mprouve. Depuis Jacob anapigana, alikuwa hayapigana na mtu, alipiganaka tu komba moya na mtu ni mtumbo, ye na Esau. Mais huku mbele hakuna kwa Jacob alipiganaka hata fasi moya, Yakobo akupiganaka. Mais wakati gani hasa alipiganaka na watu? Na Mungu alishapigana tunaitika. Mais wakati gani alipiganaka na watu? Mungu alitamkumbusha tu ni kweli yapiganaka na mtu kudunia, mais mtumbo ulipigana na grand frère yako ukaitika ushindwe, watu waliona ulishindwa, lakini mie Mungu niliona uko mshindi, na ndio maana utakuwa Israel. Nataka nitabirie mtu moya, bakupige vita usibajibie, bakufuatilie usibafuatilie, baendelee kukuona, lakini iko siku ule Mungu atakufanya mshindi tu mbele yao. Juu alikuanza leo. Gusa jirani mwambie ushindi yako haiko ya leo, ni ya zamani. Ndio maana usidute na David sana sema anaenda pigana na Goliath. Juu haujua alishapigana wapi msekre, alishapigana na nini? Alipiganaka na simba na dubu msekre. Goliath hata mshinda. Usionee mtu juu unaonekana wewe uko na apparaître sana. Siku atatokea anaweza fanya ya maana kukuzidia. In minute. Inamisha kichwa tuombe. Sema na mimi, Bwana Yesu. Rudilia, Bwana Yesu. Niko hapa leo kama vile Yakobo, vile ulimfanya mshindi na hayapiganaka na mtu, lakini ukamkiria ushindi. Na mie leo Bwana, zile ushindi ulinipatia toka awali zianze onekana wazi sasa. Nisiishi kushindwa kimaisha. E Mungu wa agano wa Jehova Nisi, Mungu wa baba yangu Apôtre Gabriel, nifanye mshindi na unipatie jina kubwa katika jina la Yesu. Amen.